Nakusikiliza mama.
Ndio, sikiliza mwanangu Vivi, nimekuja. Nimesikia kuhusiana na hiyo mimba ya Mponji. Nasikiliza binti, kukataliwa isiwe shida. Wewe lea hicho kiumbe kitakuwa. Utakapokwama tu nishirikisha hata mimi mama yako, tutasaidiana, sawa eh? Usisononeke kwa sababu unaposononeka hata hicho kiumbe pia unakidhoofisha huko tumboni. Umesikia mwanangu? Wewe lea mimba hiyo. Unapokwama nifate mimi.
Nilikuwa mpofu wa moyo, macho yangu yanaona, lakini moyo wangu ulikuwa kipofu. Mponji ameniaibisha sana, ametia aibu mama mbele ya familia yangu.
Usilie, unasikia? Usilie tu, usilie. Hiyo mimba tutasaidiana mimi.